Kile walichokuwa wanajiandaa nacho itabidi kesho wakionyeshe. Kwa hiyo nasema kwamba kwanza tunawashukuru wadhamini wote wakiwemo wenzetu hawa Smart Gin, wakiwemo Clouds FM The People Station, na hata nyinyi ambao waandishi wa habari mlipo, nyinyi pia ni wadhamini wetu. Mabondia na mapromota wote tuzingatie sheria. Ama kusema kweli, mkanda wa kesho, ubingwa kesho utakuwa ni wa Afrika Mashariki na ya Kati wa uzito wa kilogramu 57 kati ya Nasib Ramadhani na Isa Nampeche, na pia ya Haidari Mchanjo atacheza na bondia Tony Rashid, ubingwa wa huo huo ambao utakuwa ni katika uzito wa kilogramu 55.38. Kwa hiyo utakuwa na mapambano mengine tena watakaopima hapa leo. Selemani Kidunda atazipiga pia na mpinzani wake Nasoro Huseni katika pambano ambalo tunasema Selemani Kidunda tangu ameanza ngumi rasmi za kulipwa ni mapambano hili la nne. Kwa hiyo kabla ya kuanza zoezi letu
Katibu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Niko hapa naiwakilisha commission. Kutakuwa jumla ya mapambano matano au sita ya professional boxing na mapambano mengine tumeona mieleka, tunaona ngumi za wazi yatakuwepo. Kuna mapambano ya Haidari Mchanjo atacheza na Tony Rashid ambayo itakuwa ni main card. Nasib Ramadhani atacheza na Isa Nampepeche. Selemani Kidunda tumeona atacheza vile vile pamoja na Nasor, na Bakari Dunda atacheza na Kudra Tamim.
Mapambano yote yana ubingwa au ni ya kawaida?
Hapana, mapambano mawili yatakuwa ni ya ubingwa, mapambano yaliyobaki yatakuwa ni ya si ya ubingwa. Yote ni ya kawaida, ila mawili ya ubingwa, matatu yatakuwa si ya ubingwa.
Chonde chonde safari ya tutaki kusikia draw tena.
Kwanza hakuna draw kwenye ubingwa. Labda kama una mapambano mengine draw ikiwepo itakuwepo kwa sababu ndio taratibu za mchezo.
Yote kwa yote, mshindi ataondoka na nini?
Kwenye mapambano ya ubingwa mshindi ataondoka na mkanda. Kwenye mapambano mengine kama mlivyosikia mkuzaji alivyosema, kuna kampuni zitatoa zawadi kwa washindi kama Resolute watatoa bima ya afya ya mwaka kwa mabondia watakaoshinda. Yeah.
Kumekuwa kuna kawaida mabondia wanakimbia siku ya game wanakimbia kuelekea.
Sasa hiyo naomba niseme kitu kimoja. Tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma, wazee wetu hawa wamepambana sana kutufikisha hapa tulipo leo, wamepambana kweli kweli. Ila kwa hapa tulipo sasa hivi, ukisipokuja kupigana wakati kila kitu kiko sawa sawa, maanake ni kwamba mwenyewe ndio umejiondoa kwenye boxing. Na sio hivyo tu, hata mkuzaji naye asipotimiza wajibu wake, naye tunamuondoa vile vile kwenye boxing.
Kwa hiyo.
Kwa upande wako umejipangaje kwa pambano hili la pili la professional?
Mimi kwanza, cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vya kutosha, na vile vile kwangu kuhusu professional nataka kwamba game zangu sitaki nipoteze kwa cha kwanza. Yaani ajue kabisa mpinzani nitaocheza naye leo awe na nilio kesho awe makini, kutokana na nimejifua vingi vya kutosha, makocha wangu sina wasiwasi, walinisimamia vya kutosha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema vile vile no, yani niko vizuri sana. Vile vile naweza tena na kuzungumzia kingine, ili naona kama mechi yangu ya kujiweka fresh ili kwenda katika mashindano ya dunia ya majeshi. Kwa hiyo naona nikishacheza mechi hii itakuwa vizuri na nyewe mtakuja mtashuhudia, muone yule Kidunda wa zamani uko vipi. Na wakaribisheni.
Sehemu kubwa ya mazoezi yako ilikuwa wapi? Kule uwanja wa Vita ama hapa Ngome?
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi, trip zangu ziko tatu. Nilikuwa nafanya mazoezi asubuhi kukimbia individual, baadaye nakopo na timu yangu ya Ngome saa 4 jioni tena nakopo na individual ambao nipo katika uwanja wa Kivita kule nafanya show zangu. Kwa hiyo nipo vizuri.
Nikilala, yani nikiamka na mwaza mtoto Rashidi, kwa sababu mtoto mdogo afya yake nepi. Alafu mtoto mdogo hawezi kulala na hela ni miaka 100. Sasa safari hii sasa ameingia mwenyewe ndani, yani kaingia mwenyewe ndani. Watu wanaenda treni kwa nyuma, yeye anaenda treni kwa mbele. Sasa nawahakikishia mashabiki wa ngumi, yani njooni kwa wingi kesho mje kuona kitu ninachokifanya. Yani kwamba namfundisha ngumi, alafu yani nitaambia kwanza atulie, sababu ni mtoto mdogo hana maajabu yoyote. Mimi kama Haidari Mchanjo from Gongo la Mboto.
Champion Ulaya. Hiyo JLM baba. Kusumbua katika pambano lililopita. Hiyo JLM sana.
Bwana yule Tony Rashid, mimi naweza nikasema vipi? Ndio goli alinisumbua, ila mimi nilicheza kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu mimi mechi nilishtukizwa, kuna vitu mimi nilivikosa, ila nilifanya juu chini, kwa sababu kuna vitu makosa yangu mimi ambayo yalinitokea kwa sababu bwana kimaisha. Unajua sisi maboksa kuna mazingira mengine naye upande wa pili, au sio bwana? Kwa mimi kama mimi ilinikosti, na maana ile mechi naenda kuichezea kama njaa fulani niseme, yani kwamba yule mechi ilitoka draw kutoka nani? Mimi mwenyewe kwanza sijamwandafia Afrika na mtu mdogo. Lakini mimi na imani kama kikwa maana mazingira alinikuta mimi alimkuta yeye, mechi asikumaliza. Sasa yule mimi najua aniwezi hata kwa asilimia, yani hata asilimia, yani hata kidogo mimi Rashid.
Champion Ulaya!
Mtu mdogo aniwezi hata kidogo yani.
Champion!
Kwa hiyo nikaja nayo. Kesho yenyewe ninavyofanya. Yaani raundi ya 6 akipiga raundi ya 6, yani akachinje mbuzi kwa anafanya sherehe kubwa
Champion Ulaya!
Na mimi hapa naahidi kutoa hela ya mlesi ya kumpelekea
sana. Gari mchana mwingine. Yaani mapema